Yesu hakuja mashamba iongezeke. Yesu Kristo alikuja ili ya kwamba tukaone uzima wa milele. Lakini siku ya leo nataka ninene neno la Mungu, maana aliyesema enenda ukawaambia watubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema. Siku ya leo watu wanasema niko na dini yangu. Kila mtu anasema mimi niko na dini yangu. Lakini nataka niwaambie, hakuna dini itakayoenda hukumu. Hakuna dini itakayoenda hukumu. Kila mwanadamu atasimama ahukumiwe kadiri na matendo yake. Maana siku ya leo tunajifisha kwa dini, na ndiposa unasikia watu wanasema oh, haya na haya inatendeka, mambo maovu yanaonekana. Hata unasikia uovu unaonekana kwa wachungaji. Kwa nini? Ni kwa sababu kama umesimama na dini hautaiona siku ya hukumu. Utatafuta bwana yako mkose, utatafuta bibi yako mkose, utatafuta watoto wako wakose, utatafuta bishop wako mkose, maana utakuwa wewe peke yako ukiwa umefuatwa na matendo yako, aidha mazuri aidha mabaya. Watu wa Mungu, watu wa Kayole, ni vizuri sana watu wa Mungu, nataka tuingie kwa neno la Mungu ili tuisikie nyakati, maana watu wanajiuliza maswali mingi. Kwa nini economy inaenda vile? Economy hakuna mwanadamu anaweza irudisha nomo, maana inapigwa wakati wa mwisho, mambo inaharibika wakati wa mwisho. Kutatawalwa na viongozi wengine ambao maybe watakuwa na huruma, wengine watakuwa wakali. Sio Kenya tu, lakini ni ulimwengu mzima. Ni kwa sababu lazima unabii ambao Yesu Kristo aliyosema na utimie. Nataka niingie katika Mathayo 24. Mathayo 24, ili tukasikie venye Mungu anavyotuambia jioni ya leo. Ni kwa sababu Yesu Kristo anataka tukaingia uzima wa milele. Anataka tutembee na njia zake. Anataka tuenende na mwenendo wa kumfurahisha, ili tutembee na njia zake Mwokozi Yesu Kristo. Watu wa Mungu, watu wa mji huu. Neno linasema katika Mathayo 24 mstari wa 3. Maandiko inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Sikia watu wa Mungu, watu wa mji huu, wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu wakamwambia, tuambie dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Sikia wapendwa wa Mungu, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Neno la Mungu linasema ya kwamba watu wa Mungu, wakati wanafunzi wa Yesu walipomwambia Yesu, tuambie dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia, Yesu akawaambia, angalieni, kutakuja na makristo wa uongo na watadanganya wengi. Watu wa Mungu, watu wa mji huu, nataka kukuambia ya kwamba ishara ya kwanza ambayo Yesu Kristo alisema ya kwamba kutakuja na makristo wa uongo. Makristo wa uongo watakuja. Je, mtu wa Nyahururu unasikia makristo wa uongo? Unawasikia watu wanaosema wao ndio Kristo hapa nchi yetu ya Kenya na nje ya nchi ya Kenya, watu wanaosema wao ni Kristo. Maandiko inaendelea kusema hivi, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Watu wa Mungu, maandiko inasema tutasikia taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme utapigana na ufalme. Tutasikia matetemeko mahali mahali. Hiyo ni ishara ya kurudi kwa Yesu, ambapo tunasikia makristo wa uongo, tunasikia ardhi zinatetemeka, yani ardhi kwa mambo kama hayo, kama ile ilikuwa juzi ya Japan. Haya mambo yote makristo wa uongo, hata ukiteremuka manabii wa uongo watainuka. Hizo ni ishara za kuonyesha ya kwamba Yesu ako karibu. Kutakuwa na njaa, na ndio nchi, kila nchi inalia mambo ya economy inaharibika. Watu wa Mungu, Yesu Kristo alipeana ishara na akaonyesha ya kwamba jinsi kutakavyokuwa siku za mwisho. Je, unajiangalilia kile Yesu anasema jioni ya leo? Maana nataka nikuambie, wakati unapoona ishara ya kurudi kwa Yesu, unastahili uwe tayari, kwa sababu kutakuwa na kilio yule ambaye Yesu atamkuta akiwa mtenda dhambi, huyo atarushwa katika moto wa milele. Yule ambaye Yesu akirudi ama akufe aondoke duniani akiwa mtenda dhambi, kitakuwa kilio na kusaga meno pale ziwa la moto. Mtu wa Mungu, mtu wa Nyahururu, Yesu anakuambia jioni ya leo ni wakati wa kubadilisha mwenendo, ni wakati wa kuachana na dhambi. Matendo unayotenda ni wakati wa kujua yatakufuata siku ya mwisho. Siku ya mwisho wengi watalia. Uliendelea na raha za dunia ukakosa kumsikia Bwana Yesu. Hiyo siku itakuwa ya kilio, hiyo siku itakuwa ya kilio kwa wengi, na ndiposa Mungu ametumana jioni ya leo katika mji huu ili ya kwamba tukatubu dhambi zetu. Mwenendo unaoenenda ni wakati wa kuondoka katika mwenendo wa dhambi. Kama njia zako ni za ulevi, ndugu yangu, dada yangu, Yesu anakuambia uondoke kwa ulevi, maana neno linasema walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Aidha ni ulevi wa pombe, aidha ni ulevi wa sigara, aidha ni ulevi wa miraa, aidha ni ulevi wa bangi. Neno linasema walevi watarithi ufalme wa mbinguni.
Umeteseka miaka mingi na ulevi, ndugu yangu, dada yangu, lakini Yesu Kristo anakuambia jioni ya leo ni wakati wako wa kutubu na kuondoka kwa ulevi. Uondoke, maana utahukumiwa. Pombe inakula mali yako, pombe inakula mwili wako, pombe inakula maisha yako, inakuharibu na mwisho inafanya utupwe kwa moto na Yesu Kristo. Je, ndugu yangu, hiyo ni mateso ambayo shetani amefunga ndugu zetu, lakini Yesu Kristo anakuambia jioni ya leo ni lako ukabadilisha. Ni kwa sababu wakati ambapo unabadilisha, Yesu anakubadilisha. Hapa ni nyumbani, na siku moja nilikuwa mlevi sana, na ndio nakuambia vile ili Yesu akubadilishe. Lakini kubadilisha kwako lazima uchukue hatua, useme mimi nimeacha pombe, nimeacha hii njia ambayo itakuelekeza kwa moto. Kama matendo yako ni ulevi, ni wakati wako Mungu anakunenea jioni ya leo ukatubu na kumrudia. Kama matendo yako ni ya usherati na ukahaba, jioni ya leo Yesu Kristo anakuambia ukatubu akubadilishe. Umeteseka kwa ukahaba, ukahaba inakuelekeza hadi kuharibu ndoa yako. Ni kwa sababu wakati unalala na bwana ya wenyewe ama bibi ya wenyewe, hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Hiyo itakuelekeza katika moto, itakuelekeza katika kuangamia. Mtu wa Mungu, mtu wa Kayole, wakati njia zako ni za usherati na ukahaba, Yesu jioni ya leo anakuambia ukatubu. Yesu jioni ya leo anakuambia ubadilishe mwenendo ili akuokoe na ili akubadilishe. Kama njia yako imekuwa ya wizi, masengenyo na kila aina ya uovu, jioni ya leo Yesu anakuambia badilisha. Badilisha mwenendo wa uongo, badilisha mwenendo wa masengenyo, badilisha mwenendo ambao ni mbaya, ili Bwana akakuokoe. Watu wa Mungu wa Nyahururu, ni kwa sababu neno linasema katika kitabu cha Isaia 59 ya kwamba dhambi zenu zimewatenganisha na Mungu wenu, hata hataki kusikia. Dhambi inatenganisha Mungu na mwanadamu. Wakati unafanya uovu, wakati unafanya mambo isiyomfurahisha Bwana Yesu, inakutenganisha na Mungu. Na nataka nikuambie mpendo wa Mungu, wakati unajitenga na Mungu, hapa ndipo inakuja hatari. Ni kwa sababu nini? Ni kwa sababu Mungu ndiye mambo yote, na wakati dhambi unafanya dhambi, unajitenga na Mungu, naye shetani anakuharibu. Shetani naye anakuelekeza mateso. Jioni ya leo Yesu anakuambia ukabadilishe mwenendo. Yesu anakuambia ukabadilishe njia ili ya kwamba akakuokoa. Na Yesu Kristo ili ya kwamba ujitenge na njia ya uovu. Unateseka siku ya leo ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya uovu. Maana dhambi inaelekeza mtu katika mateso. Katika Isaiah 48 verse 22, neno la Mungu linasema hakuna amani kwa mtenda dhambi, asema Bwana. Hawezi pata amani kwa dhambi, ndugu yangu.
Hawezi pata amani kwa dhambi. Amani iko ndani yake Yesu Kristo. Na ndio siku ya leo wewe unajua njia ambayo unayopitia, unajua njia mwenendo unaotenda. Hivyo ndivyo Bwana anakuambia siku ya leo na jioni ya leo, ya kwamba ukabadilishe mwenendo wako, ukabadilishe njia yako, ili utembee kama neno, ili siku ya hukumu Bwana atakukuta ukiwa mtoto ambaye aliyetii neno lake na uone uzima wa milele. Haleluya, watu wa Mungu. Na hiyo ndio ishara. Wakati unapoona wakati huu, unaona ishara za nyakati za mwisho, ishara na hizi dalili ambao tunaona, ambao Yesu amesema ni sisi tuamke na tutembee na njia zake. Maana manabii wa uongo wako, na neno linasema makristo uongo watadanganya wengi. Hivyo ndivyo Yesu anavyosema, watadanganya wengi. Na ndiposa kila mwanadamu siku ya leo anasema ako na dini yake, lakini nataka nikuambie siku ya leo unaweza kuwa na bibi ya wenyewe ama na bwana wenyewe na ujifiche kwa dini, lakini siku ya hukumu utahukumiwa. Unaweza iba mali ya mtu ama ufanye ufisadi na ujifiche ndani ya dini, lakini utahukumiwa. Hata mimi ninayekunenea neno, siku ya hukumu nitapiga magoti mbele zake Yesu Kristo na atanihukumu kadiri na matendo yako. Ni vyema kujiangalia, watu wa Mungu. Angalia sana mwenendo wako, angalia sana njia yako, ni kwa sababu utahukumiwa na matendo yako. Kama mwenendo wako, kinywa chako unakitumia katika matusi, utahukumiwa. Kama unatumia kinywa chako kupiganisha, utahukumiwa. Kama unatumia ya kwamba utahukumiwa, ni kwa sababu ya njia yako, mwenendo ambao tunayonenda nao siku ya leo, watu wa Mungu, na jioni ya leo. Yesu anakuita jioni ya leo ili kwamba usimame na ukae kulingana na njia zake, ili ukamfurahisha, na ili Bwana anapokuangalia anaona unatembea kulingana na neno lake, kwa sababu maandiko katika Yohana 12 mstari wa 47, Yesu akawaambia, siwahukumu ninyi, lakini maneno niliyonena yatawahukumu siku ya mwisho. Neno ambalo Yesu Kristo Bwana alilonena litatuhukumu siku ya mwisho, litatuhukumu. Na ndiposa mambo imekuwa mingi, ni kwa sababu shetani anajua tutahukumiwa na neno. Anakuonyesha usitende, anakuambia usitende, lakini ndugu yangu, dada yangu, neno ndilo litakalosimama siku ya hukumu, na neno ni Yesu Kristo. Na hapo ndipo Mungu atasema, nilisema haya, hamukutenda. Ni wakati wako wa kubadilisha, ni wakati wako dada yangu. Yesu ametutuma ili ya kwamba ukabadilishe mwenendo wako, ukabadilishe njia zako. Mwenendo unapitia kama ni mwenendo wa dhambi, mwisho ni katika moto. Je, ndugu yangu, dada yangu, Jioni ya leo Yesu anakuita. Jioni ya leo Yesu anakuita ili ya kwamba mrudie, ili kuongea kwako, kutembea kwako, kuvalia kwako umfurahishe Yesu Kristo, umfurahishe Bwana Yesu Kristo. Ni kwa sababu mtu wa Mungu, Yesu anataka tumpe ibada ambayo inaomfurahisha. Sikia neno. Maana watu wa Mungu, unalolifanya siku ya hukumu utahukumiwa. Na hilo baya ndilo Bwana anatuambia siku ya leo tuachane nayo ili Bwana atubadilishe. Haleluya. Sikia mtu wa Mungu, katika Petro wa kwanza, Petro wa kwanza ina mstari wa 7, ili tusikie venye Mungu anavyosema. First Peter chapter 4 verse 7. Petro wa kwanza ina mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Watu wa Mungu, neno linasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika Bwana. Mungu ndiye anayetuambia ya kwamba tuwe na akili. Kwa nini? Ni kwa sababu alitupatia akili ya kujua mema na mabaya. Anatuambia vile ili ya kwamba wakati unapoangalia mama, unapoangalia mzee, unajua huu ni wakati wa kumtafuta Bwana sana. Ni wakati huu unajua, unasema ya kwamba sitayatenda haya, maana nichukiza mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu linasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema siku ya leo. Hivyo ndivyo Bwana Yesu Kristo anavyonena, ili ya kwamba tutembee na njia zake. Wewe ambaye uko kwa dini na unajua vyema unafanya dhambi, ni lako ukatubu dhambi zako, maana hutaokolewa na dini. Siku ya hukumu sitaokolewa kwa kuhubiri kwangu, nitaokolewa kwa sababu nilikaa na njia za Yesu. Kama umejifisha kwa dini utahukumiwa. Ni kwa sababu nini? Waweza kuwa ya kwamba unasema, oh, mimi niko na Bwana wenyewe lakini niko kanisani, niko na mke wenyewe, niko kanisani. Hiyo ni dhambi. Unaongea uongo, unanena masengenyo, haijalishi. Maana siku ya leo tumejifisha, lakini siku ya hukumu hakuna mwanadamu atakayejifisha. Aidha ni tajiri, aidha ni maskini. Mungu ataangalia kama tulitembea na njia zake. Mungu ataangalia kama tulitembea na njia yake ili tukamfurahishe. Haleluya, watu wa Mungu. Hapa ulimwenguni tumepewa miaka michache sana. Mungu alikata akasema 120. Unakuta mwanadamu ameenda na 20, mwingine ameenda 30, 50, 80 na 100. Hiyo ni muda mchache sana ukilinganisha na uzima wa milele. Hapa duniani hakuna raha iliyopita raha ya uzima wa milele. Na ndiposa shetani anaonyesha watu duniani kuna raha, duniani kuna mambo mazuri, lakini nataka nikuambie Hapa duniani ni muda mchache, ni muda mchache sana hapo ulimwenguni, muda mchache sana. Hata kama utapewa miaka 100 na kitu, ni muda mchache sana, kwa sababu ukiondoka ulimwenguni na uovu utateseka. Ni wakati wako wa kuamua, ni wakati wako wa kusema sitaenenda na uovu, sitaenenda na njia za dhambi, nitaweza kuamua na kutembea na njia za Mungu. Hautaki kuona mwingine akiendelea kwa biashara kwa sababu ya wivu. Bwana anakuambia ukatubu. Hautaki kuona mwingine jirani yako. Nataka nikuambie, Bwana ametuitia amani ili tuishi na njia za kumfurahisha, ili tuishi na njia za kumpendeza. Lazima ukae kama neno, watu wa Mungu, lazima ukae kama neno na ili umfurahishe. Nataka niingie katika mwili, maana mwili ni hekalo ya Roho Mtakatifu. Mwili ni hekalo ya Roho Mtakatifu. Siku ya leo tunasema Mungu anaangalia roho, ni vizuri. Mungu anaangalia roho, lakini mwili ni hekalo lake. Lazima mwili wako uitumie vizuri. Lazima mwili wako uitumie vizuri. Katika Deuteronomy 22 verse 5 neno linasema vyema, mwanaume asivalie nguo za mwanamke na mwanamke asivalie nguo za mwanaume, na kila afanye hayo ni machukizo kwa Mungu. Wazee, wa mama, siku ya hukumu, je, Mungu hatasema nilisema msitende haya? Katika Deuteronomy 22 verse 5, sikia, na kama uko na Biblia ifungue tusome pamoja, na ili usikie yale Mungu ya amesema ni mabaya, itakuwa mabaya hadi siku ya hukumu, siku ya mwisho. Deuteronomy 22 verse 5 inasema haya: mwanamke asivae mavazi mpasavyo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Watu wa Mungu, watu wa mji huu, nataka nikuulize, siku ya hukumu Mungu atakuuliza, mama, nilikukanya kuvalia nguo za mwanaume, je, kwa nini haukutii? Atakuuliza mzee, nilikukanya kuvalia nguo za wanawake, kwa nini haukutii? Fungua Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, ama kwa kizungu Deuteronomy 22 verse 5, uniambie siku ya hukumu, je, Mungu hata kuhukumu aseme nilisema na hukuyatenda? Watu wanasema hiyo ni ya dini fulani. Hapana, neno la Mungu litasimama siku ya hukumu. Na ndio nimekuambia mtu wa Mungu, mtu wa Nyahururu, siku ya hukumu hakutakuwa na dini. Atatumia neno lake kuhukumu. Na kama alikanya mwanaume kuvalia nguo za wanawake na wanaume kuvalia nguo za wanawake na wanawake kuvalia za wanaume, hivyo ndivyo atakavyohukumu hadi siku ya mwisho. Na ndio anatuambia yale ili ya kwamba tukapokee na kusikia neno la Mungu. Ni kwa sababu wakati unaposikia neno la Mungu linakubadilisha, linakubadilisha mtu wa Mungu. Ndio unaona ulimwengu, maana shetani anajua siku ya mwisho Mungu atatumia neno lake, anakuambia usitende, usifuate neno, jinsi alivyomwambia pale mwanzo, akamwambia Hawa, Mungu amesema msikule matunda.
Mungu alikuwa amewaambia hakika mtakufa. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa amesema, mkikula matunda hakika mtakufa. Naye shetani akaja akamwambia Hawa, kula matunda, akamwambia hakika hutakufa, utapata kuwa na hekima. Hivyo ndivyo alivyosema. Hivyo ndivyo anavyosema siku ya leo, watu wa Mungu, wapendo wa Mungu. Shetani anasema yale, anakuambia usitii neno, haina shida. Lakini nataka nikuambie mtu wa Mungu, jinsi Mungu alivyokuja akamkuta Adamu akamwambia, kwa nini ulikula tunda? Akatoa hukumu. Hivyo ndivyo atakavyofanya siku ya hukumu. Tutasimama atuambie, nilisema haya msitende, kwa nini mlitenda? Watu wa Mungu, kwa nini ulitenda? Nilikukanya haya, kwa nini ulitenda? Na hapo ndipo atatuhukumu. Mungu atuhurumie. Na huruma za Mungu ni lako usimame na ufuate neno. Nimekuambia siku ya hukumu, mpendo wa Mungu, hatutakuwa na mwingine, utakuwa peke yako ile siku. Haleluya! Nataka nisome ingine katika Timotheo wa kwanza 2:9, First Timothy 2:9, Timotheo wa kwanza 2:9, ili tusikie, maana hii ni verse ambao wengi wameipuuza na itakuwa siku ya hukumu. Kama uko na Biblia fungua Timotheo wa kwanza 2:9 ili tujiulize, je, wakati tunatenda haya siku ya hukumu akiuliza, si tutahukumiwa? Sikia katika Timotheo wa kwanza 2:9 neno la Mungu linasema hivi: hivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Anasema wanawake wavae mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Kwa nini Mungu anasema vile? Mungu anasema vile ni kwa sababu ukienda, tumekuwa kule Nairobi na Nyahururu pia iko katika ile kategori ya kwamba unakuta wanawake siku ya leo, mwanamke anafunua uchi wake, hata watoto wadogo wanaona uchi wake. Na ndio Mungu akasema haya, nirudie, hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Huwezi onyesha mtoto wako uchi wako na ukubali Mungu afurahie. Maana kwa nini? Wakati